Sasa nataka muelewe ya kwamba tuko na viongozi wengine, lakini sababu ya shinda ya muda wa saa itakuwa ni ngumu wao wote kuongea. Nataka mjue tuko na Mheshimiwa Karedhi kutoka kule Tigania West ambaye pia ni kiongozi pande ile. Tuko na Mheshimiwa Jane Kiara wa kutoka kule Naivasha. Kare, usitoke hapo. Mimi nimesema msiondoke hapo, kuna kitu nasema. Kwa hivyo kabla niite kiongozi wetu aweze kutumalizia, kuna kitu mimi nataka kusema nikiwa hapa. Mkutano huu ndio wa kwanza wa DCP kuingia Meru hapa Nkobo, na nataka kuambia watu wa Nkobo asante kwa kukaribisha hapa na kupigana na majangili wale wamekuwa wamelipwa na vibaraka wa serikali kuharibu mkutano huu. I want to make it very clear as we start our journey, our tour for Meru, I want to say that the Meru people are very peaceful and we do not want any state-sponsored violence in our meetings as we witnessed in Nairobi last week, because wale wanafanya hapa ni serikali. Kwa hivyo wale wamelipwa wote, na nimeona mtu amefika mabango hapa ya Ruto, wameshika ya Kindiki. Ruto na Kindiki sio wenye wa Meru hapa, ni watu wa Kenya hapa. Sasa mimi kama mtakuya kuturuza sisi ndugu zetu, tutakubali watu mpaka bedroom wakuya watuharibia mkutano? Tumekataa. Sasa wacha niwaambie ndugu zangu, sisi tumejitolea kukomboa nchi hii, na tukiwa hapa tunaelewa William Ruto na mipango yake, na hatutakii mema kama sisi wa Meru. Na ndio unaona yale watu wote anataka tukupangia ni wale hawatamuuliza maswali. Na ndio sasa nawaambia, sababu tuko na viongozi, tuko na wazalendo, tuunganeni pamoja, sababu wabunge wetu walienda kulala na Kasongo. Swali yenu ya barabara, swali yenu ya mambo ya hospitali haitaweza kuulizwa. Tulikuwa na Kasongo hapa, hakuna barabara yenu yote ile ya tulikuwa tunasema ya kutoka Mikombone sijui kupanda mpaka kule Kionyo. Bajeti ya sasa haina ndururu. Tukienda kianikia ndege Mweroga huko, bajeti ya sasa haina kitu yeyote. Lindala kunasikia wabunge wote wanaenda kupiga magoti na kupiga makofi kwake, wakati rasilimali zote za nchi zimepelekwa pahali ingine, na watu wa Meru wale walimpigia kura. We were number 4 in supporting William Samoei Ruto. And out of the 10 counties that supported William Ruto, 6 of them were from the Ngema community. So when we ask for proper return and reciprocity of the support that we give, it is not that we want to ask it as if we do not deserve. Ni haki yetu tunaitisha. Tuko pamoja? Itokuelewa ni haki yetu toweta. Bwato wati atueti haki yetu. Bwato wati atueti haki yetu. So niambie wale wabunge wengine, wale wako pande ya Igembe, wa pande ya Tigania na kule Central, sisi hatutatishwa. Hatutatishwa na mtu yeyote, na tutaamua kama ni kiumana kitaumana. Mkitaka na waomba tukubalieni, tuambie wananchi hawa ukweli wa maneno, waache wajiamulie nani anasema ukweli, nani anasema uongo. Sababu sisi tuliambiwa uongo, tunajua na hatutakubali watu wetu kuendelea kudanganywa milele. Ama namna gani? Ama namna gani? Tuko pamoja? Tumekubaliana Kasongo ni one term. Tumekubaliana William Ruto ni one term. Tumesema William Ruto aende nyumbani. Mtu tutasaidia kumpeleka nyumbani. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Pamoja na soprano wake. Ama namna gani? Ukiingia ile watu na tuenjoy. Tuko na problems mingi ambazo zimekuwa created na huyo mtu wa soprano. Mipaka yetu ya pande ya Mbeti, mambo ya shinda ya sublocation nyingine hapa South Imenti na South Kiamore hawaulizi. Lakini tukisema na tukiongea na watu inasemekana ati tunataka nani ameleta shinda hapa kweli? Kwa mtu analeta thenao tanto bawe tanto baba kwa shilingi 500. Aibu ama si aibu?
Aibu si aibu? Waende wasiende?